Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
La uqsimu biyawmil qiyamah.
Ninaapa kwa siku ya kiyama.
Wala uqsimu bin nafsil lawwamah.
Na ninaapa kwa nafsi inayojilaumu.
Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamah.
Anadhani mtu kuwa sisi hatutaikusanya mifupa yake?
Bala qadirina ala an nusawiya banana.
Kwani sisi tunaweza hata kuziweka sawa sawa ncha za vidole vyake.
Bal yuridu al-insanu liyafjura amamahu.
Lakini mtu anataka tu kuendelea na maasi kwa siku zilioko mbele yake.
Yasalu ayyana yawmul qiyamah.
Anauliza, lini itakuwa hiyo siku ya kiyama?
Fa idha bariqa al-basar.
Basi jicho litapodawaa.
Wa khasafa al-qamar.
Na mwezi utapopatwa.
Wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar.
Na likakusanywa jua na mwezi.
Yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar.
Siku hiyo mtu atasema, yako wapi makimbilio?
Kalla la wazar.
La, hapana pa kukimbilia.
Ila rabbika yawma idhinil mustaqar.
Siku hiyo pakutua ni kwa Mola wako mlezi tu.
Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar.
Siku hiyo ataambiwa aliyoyatanguliza na aliyoyaakhirisha.
Balil insanu ala nafsihi basira.
Bali mtu ni hoja juu ya nafsi yake.
Walau alqa ma'adhira.
Na ingawa atatoa chungu ya udhuru.
La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi.
Usiutikisie huu wahi ulimi wako kwa kuufanyia haraka.
Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu.
Hakika ni juu yetu kukusanya na kusomesha.
Fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu.
Tunaposoma basi nawe fuatiliza kusoma kwake.
Thumma inna alaina bayanahu.
Kisha ni juu yetu kubainisha.